Mheshimiwa, pole kwanza na majukumu ya sherehe ya leo.
Nashukuru sana, asante.
Kesho ni jambo kubwa ambalo lipo kunako wilaya ya Chato, ujio wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, lakini pia ujio wa Rais wa Jamhuri ya Uganda. Maandalizi yakoje kwa wananchi wa Chato? Kama mbunge kiongozi wao, ni kitu gani ungependa kuambia?
Kwanza niseme kama nilivyosema wakati wa kuhitimisha mahafali ya wanafunzi wa sekondari wa shule hii ya Emau. Kwanza sisi wananchi wa Chato tumefurahishwa sana na ugeni mkubwa tunaotarajia kuupokea kesho, na kimsingi tunapokea viongozi muhimu sana kesho. Tunatarajia kumpokea mheshimiwa mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, mama mchapakazi, hapa Chato kesho. Lakini vile vile atafuatana na mgeni wake Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Watu wa Uganda. Kwa niaba ya wananchi wa Chato, ugeni huu sisi ni mkubwa, ni muhimu na tuna faraja kubwa kuupokea. Mahususi wanatembelea shule ya Museveni ambayo imejengwa kwa ufadhili wa serikali yetu na serikali ya Uganda, ambapo serikali ya Uganda pia itoa fedha kwa ajili ya ujenzi na serikali ya Tanzania ifanya maandalizi, lakini pia makamilisho kabla wanafunzi kuingia mwezi Januari mwaka unaokuja. Kwa niaba ya wananchi wa Chato niseme tu, wananchi wa Chato wamejiandaa vizuri, wamejipanga vizuri, na sasa unavyoona ni heka heka ya kuwapokea viongozi hawa wawili waandamizi akiongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Niseme tu kwa ujumla wake leo maeneo ya kata za hapa Chato mjini kuanzia Buseresere, Buziku, Bwanga, Minkoto mpaka Butengoromasa na Makurugusi wamejiandaa kwa ajili ya kupokea ugeni huu. Mahususi tu niseme maandalizi yanakwenda vizuri. Kwa niaba ya wananchi tunategemea sana kwamba kesho tutapokea wananchi kutoka maeneo mbalimbali, kutoka Muleba, Biharamulo na maeneo ya mikoa ya jirani na Geita. Kwa maandalizi yanakwenda vizuri. Lakini kubwa, wananchi wa Chato wanatarajia sana ugeni huu ni fursa kwetu. Wanapokuja wageni wakubwa kama hawa, wananchi wa Chato wanafanya biashara zao, wanaungana na watu wengine, wanaimarisha mahusiano, na sisi ni fursa kutuimarisha sana wananchi wa Chato sisi kwa sisi. Kwa sisi tuna faraja kubwa sana. Na kipekee ni washukuru sana na hasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kumleta mgeni wake hapa Chato. Angeweza kumpeleka sehemu nyingine, lakini ameona Chato anatupenda na sisi tunampenda, tunamwamini na kwa kweli tunamtarajia ataendelea kufanya mambo makubwa sana hapa Chato. Kwa hiyo sisi tunawaambia Watanzania tumepata bahati nyingine ya kupokea wageni hawa wakubwa kwa niaba ya Watanzania wengine. Tunawakaribisha sana kwa niaba ya Wanachato. Karibu sana Mheshimiwa mpendwa wetu Samia Suluhu Hassan, tunakupenda, tunakutegemea na tunakuamini na tunakukubali Wanachato. Ni matumaini yetu kwamba sherehe hizo zitakwenda vizuri. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa, mimi nikutakie majukumu mema. Naamini kabisa uko bize na mambo mengi na nashukuru kwa kuzungumza nasi japo kwa uchache. Asante sana mtazamaji wa Star Religion, tulikuwa tukizungumza na waziri wa zamani wa nishati Medard Kalemani, na ama kweli amezungumza mengi kuhusiana na ujio wa maraisi, rais wa Jamhuri ya Uganda akiwepo hapa, lakini pia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo mambo mengi hapo kesho yatajiri hapa Chato. Nikusihi mtazamaji, ungana nasi kunako mwendelezo mpaka hapo kesho Mama Samia Suluhu pamoja na Yoweri Museveni, rais wa Jamhuri ya Uganda, atakapotua hapa Chato. Mimi sina la ziada kutoka kunako viwanja hivi vya shule za Emau.